Tunakwenda kutaka kujua nani anakuwa makamu mwenyekiti kwanza. Majina yanatajwa tajwa mengi, nani atakwenda kuwa? Labda niwape kidogo historia ya nafasi za makamu mwenyekiti. Chama hiki kilipozaliwa tarehe 2 mwezi wa 5 1977, mwenyekiti alikuwa Mwalimu Nyerere marehemu, Mungu amrahamu. Makamu alikuwa Mzee Aboud Jumbe Mwinyi aliyekuwa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na hatukuwa na katibu mkuu miaka hiyo. Tulikuwa na mtu anatambulika kama katibu mtendaji, walikuwa kina Mzee Msekwa na wenzie. Mwaka 82 ndio tukaanza kuwa na katibu mkuu wa kwanza wa chama, Mzee Rashid Mfaume Kawawa. Jumbe alijiuzulu mwaka 80 kutokana na machafuko ya hali ya kisiasa Zanzibar. Alijiuzulu urais, lakini ikabidi ajiuzulu na umakamu mwenyekiti. Baadaye Zanzibar ikamteua Mzee Mwinyi kuwa mgombea urais wa Zanzibar, lakini pia akawa makamu mwenyekiti wa chama akichukua nafasi ya Mzee Jumbe. Mfumo huo uliendelea mpaka uchaguzi wa mwaka 87. Nyerere bado mwenyekiti, Mwinyi makamu, katibu mkuu Kawawa. Tukafanya mabadiliko ya kwanza makubwa ya kiuongozi ndani ya chama mwaka 90 alipojiuzuru Mwalimu Nyerere kama mwenyekiti wa taifa wa chama. Wakati ule alikuwa amebaki na kofia moja, mwanzo alikuwa nazo zote mbili, rais na mwenyekiti. Mwaka 85 akang'atuka urais, mwaka 90 akajiuzulu mwenyekiti wa chama. Mzee Mwinyi akaja kuwa mwenyekiti wetu wa pili wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Mzee Kawawa akatoka kuwa katibu mkuu wa chama akaenda kuwa makamu mwenyekiti. Wakati ule makamu alikuwa mmoja tu, tofauti na sasa. Sasa hivi kuna makamu wa Zanzibar na wa bara. Wakati ule makamu ni mmoja. Mzee Kawawa akawa makamu mwenyekiti. Katibu mkuu alichaguliwa bwana mmoja anaitwa marehemu Horace Kolimba. Huyu kabla ya hapo alikuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyakazi Tanzania, JUWATA. JUWATA ilikuwa ni katika wings za Chama cha Mapinduzi, kama ilivyo Umoja wa Vijana UWT sasa hivi na wazazi. Na Jumuiya ya Wafanyakazi pia ilikuwa ni sehemu, pamoja na jumuiya ilikuwa inaitwa washirika ya ushirika. Sasa alitoka kwa mwenyekiti wa JUWATA Mzee Kolimba akachaguliwa kwa katibu mkuu wa chama. Na for the first time, na haijawahi kutokea na sijui kama itatokea tena kwenye chama chetu, makamu mwenyekiti ndo akawa kiongozi mkuu wa secretariat. Kikawaida secretariat inaongozwa na katibu mkuu, si ndio? Lakini kwa mara ya kwanza secretariat ya Chama cha Mapinduzi ikawa inaongozwa na makamu mwenyekiti Mzee Rashid Mfaume Kawawa. Nadhani waliamua wakati ule wampe au aendelee kuongoza secretariat kwa experience yake, na tulikuwa tunaingia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 90, lakini pia hapo vuguvugu lilishaanza anza la marejeo ya vyama vingi, tulimuhitaji. Kwa hiyo akawa makamu mwenyekiti at the same time ndio kiongozi mkuu wa secretariat. Kolimba kama katibu mkuu alibaki na ukatibu wake mpaka tulipo mwaka 92 Mzee Kawawa maskini akajiuzulu naye akachaguliwa Mzee Malecela. Lakini kwa mara ya kwanza tukawa na makamu wawili wa wenyeviti, Mzee Malecela bara na Dr. Salmin Amour Zanzibar. Ndio hivyo mpaka mabadiliko mengine yakaja miaka katikati, Mzee Kolimba 94 nadhani au 93, naye akajiuzuru, akaingia kina Dr. Lawrence Gama 94 akawa katibu mkuu, baadaye naye akaondoka, akaja 96 alikuja Philip Mangula. Mangula naye ni katika watu wachache kama mzee Kinana aliyewahi kuwa katibu mkuu na baadaye kuja kuwa makamu mwenyekiti, na akakaa for long toka 96 katibu mkuu wa chama mpaka 2006, 10 years full hizo. Full hizo. Ni manake kwa records sidhani kama kuna katibu mkuu aliyekaa muda mrefu kumzidi mzee Philip Mangula. Sidhani. Kwa sababu mzee Kawawa katibu mkuu kautumikia kama katibu mkuu miaka 8, 82 to 90. Mzee Mangula akatumikia toka 96 mpaka 2006, 10 years. Kwa hiyo ana record yake inayoishi. Ndio katibu mkuu alihudumu kwa muda mrefu ukiachana na umakamu, katibu mkuu peke yake. Kuwa mtendaji mkuu wa chama hiki kwa miaka 10, brothers, not watu wanachukulia tu. Kwa hiyo chama kikaendelea kufanya mabadiliko ya kiuongozi, wamekuja makamu wengi baadaye. Wa mwisho mzee Kinana ambaye mwaka jana alijiuzuru. Nani anayekuja? Huo nao ni mvuto wa peke yake. Achana zile shamra shamra nyingine. Nani anatajwa? Nani? Steven Wasira, Mizengo Kayanza, Peter Pinda, Lukuvi, kila mtu anazungumza yake. Huko ya magrupu yetu ya CCM tunajadiliana, kila mtu anasema lake. Sasa hapo ndio uzuri na ubora wa chama cha siasa kikubwa kama cha CCM. Mtatabiri, mtazunguka we, mwenyekiti anakuja na jina lake tofauti na matarajio ya wengi. Hiki ndio Chama cha Mapinduzi kikiwa katika ubora wake. Tunaowafikiria, tunaowataja, pengine wanaweza wasio wao. Yaani huwezi kujua. Huwezi, hakuna mtu. Unajua sisi tumetoka hapa mkutano mkuu wa kwenda Dodoma wa 2006. 2006, 2007, 2006. Kuna mkutano tulikuwa unafanyika Dodoma nadhani 2006. Uliyembariki, uliyemteua, yes, 2006. Kila mtu alikuwa hajui. Tumeondoka hapa na mzee Makamba. Unajua mzee Makamba alikuwa mtu wa wakati ule mimi nikiwa mwenezi, mara mtoto njoo bwana. Na pale enda pigiwa simu twende. Maana akifanya ziara za serikali, mwenezi wewe ni kazi yako, moja ya jukumu la mwenezi ni kusimamia utekelezaji wa ilani ya chama chako katika ngazi husika, iwe tawi kwa maana iwe kata, iwe wilaya, iwe mkoa. Kwa hiyo mzee Makamba alikuwa very cooperative. Mimi nilikuwa ni kama kijana, yani zaidi ya mtoto wake, naenda nyumbani kwake wakati ule pale nini. Hakuwa na interest kwamba yeye anaenda kuwa katibu mkuu. Kaondoka hapa juu kama katibu mkuu. Na nakumbuka kesho tunafanyika uchaguzi, nilikutana naye Dodoma Hoteli. Tukataniana taniana habari za mpira na nini na nini na nini. Mwenzangu asubuhi aenda kula, anachukua ukatibu mkuu wa chama. Anaanza kuona bodyguard wa kijani mzunguka hivi nyuma. Ala, sio ndo maisha. Au mzee Kinana. Ndio mimi wale wazee wangu maskini. Mimi ni swahiba mkubwa kipenzi cha Alhaji Adam Kimbisa. Mzee wangu hasa hasa. Kwa hiyo nikienda Dodoma, hata kama silali nyumbani kwake, lakini pale ndipo eneo ambalo mimi nakula asubuhi, mchana, jioni na marafiki zangu nitakaokuwa nao. Sasa nakumbuka siku hiyo nimeenda asubuhi. Nikutana, unajua saiba yake mkubwa kabisa kabisa ni mzee Kinana, Kimbisa na Kinana wako very close. Kwanza pale piga porojo. Sababu nipigie simu natoka mara moja.
Rudi katuambia, jamani, habari njema, chaguliwa kwa katibu mkuu wa chama. Mchana jina linakwenda, yani unakuwa shocked, unajua. Unatoka kunywa chai asubuhi, anaitwa mahali na baadaye anarudi bwana yeye katibu mkuu wa chama. Ndio siasa zinavyokuwa hivyo, raha yake ndio hiyo, surprise. Basi kwa sababu tukamwombea dua, tukamshukuria Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, akaendelea kwa katibu mkuu kwa miaka mingi kidogo, baadaye akaja kuwa kufika level ya makamu mwenyekiti namba 2.